Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Tuenea darasa yetu Kitabu Risalatu-l Mu'aawana, ukurasa wa 21. Leo siku ya Alhamisi ya Umu Arafa, ambayo ni sasa na tarehe 30, Tarehe 30 mwezi wa 7 iliyoafikiana na mwezi 9 Arafa Dhulhijja. Wa alaika bilhadwi, ni hapo nafikiri ukurasa wa 21 hapo katikati. Wa alaika bilhadwi jilazimishe wewe bilhadwi na utuvu, wa sakina na utulivu. Wa alaika bilhadwi, jilazimishe wewe na utuvu, wa sakinata na utulivu. Wa idha ahsasta bilinzali, na utakapohisi au utakapotambua kwamba sasa ndio unashusha manii kwenye hiyo jimai ya mke wako, faqra fi nafsika, soma ndani ya nafsi yako, min ghairi an tuharrika lisanaka, pasi na kuutingisha tingisha ulimi wako, usome ndani ya moyo wako. Qauluhu ta'ala, wa huwa alladhi khalaqa min alma'i basharan faj'alnahu ila al-akhir al-aya. Wa idha ahsasta bil inzal, na utakapohisi kushusha manii, faqra, soma, fi nafsika, nafsini mwako, min ghairi an tuharrika, pasi na kuutingisha lisana ulimi wako, soma kaulahu taala, wa huwa alladhi, ye Mwenyezi Mungu ndo ambaye khalaqa min almai, ameumba kutokana na maji, basharani, mwanadamu, fajalahu, mpaka ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya huko. Wala afdal, na lilivyo bora linasiki, kwa mwenye kufanya ibada, kwa mwenye kushikamana na ibada. Wala afdal, na lilivyo bora linasi, kwa mwenye kufanya ibada, mina tazawuji, ni kuoa. Pia watarkihi, na kuacha, ma kana minhuma aslam lidinihi, muda kuwa huko kuoa ama kuacha ndo kwenye salama zaidi, ni aslam, ni kwenye salama zaidi, lidinihi, kwa dini yake. Wa aslahu, na ni kwenye maslaha zaidi, likalbihi, kwa moyo wake. Wa aslah, na ni kwenye maslaha zaidi, likalbihi, kwa moyo wake. Pia wa ajmau, na itakapokuwa kuoa au kuacha kuoa ni ajmau lifikirihi, ni kwenye kufanya zaidi fikira zake. Sawa. Wayukrahu, kunachukiwa na sheria, karahatan shadida, kuchukiwa mno tena, liman la zaujata lahu, kwa yule ambaye hana mke, kisha an yatafakara, akafikiria, fi shani nisa, jambo la wanawake. Wewe huna mke afu afikiria jambo la wanawake, ni vipi mwenzetu? Sawa. Wayukrahu karahatan shadida, kunachukiwa tena kuchukiwa mno, limani, kwa yule ambaye la zaujata lahu, hana mke, an yatafakara, kunachukiwa kufikiria, fi shani nisai, katika jambo la wanawake, alladhi, jambo la wanawake ambalo yahmilu nafsa, huwa likaibeba nafsi, alalmaili ilaihina, kuwapondokea hao wanawake. Je, alladhi, ambako kukuwafikiria wanawake, yahmilu nafsa, kutaichukua nafsi, kutaibeba nafsi, alalmaili, juu ya kupondokea, ilaihina, kuwapondokea wanawake, kasa wawataka maana sumawafikiria. Sawa. Wamambulia bidhalika, na mwenye kuondwa, mwenye kupewa mtihani, bidhalika, kwa hilo, walam yakdir ala kamwihi, kisha asiweze kujing'oa. Wamambulia bidhalika, na mwenye kuondwa kwa hilo, walam yakdir ala kamwihi biwadhaifi libadat, na asiweze kujing'oa katika halio na nyadhifa za ibada, nyiradi za ibada, fa alaihi bitazwij, kuna mlazimu yeye kuoa. Fa alaihi bitazwiji, kuna mlazimu yeye kuoa. Tuko pamoja? Fa ilam yastati, asipoweza kuoa, fa alaihi bisawmi, ajilazimishe kufunga. Fa ilam yastati, asipoweza kuoa, fa alaihi bisawm, ajilazimishe kufunga. Fa inahu, akako kufunga, yuksiru shahawa, kunavunja matamanio. Fa innahu, akikauko kufunga, yuksiru shahawa, kunavunja matamanio. Sawa. Wa idha kasata baita alkhala, na ukikusudia kwenda chooni. Wa idha kasata baita alkhala, na ukikusudia kwenda chooni, umeelewa? Bibaulin, kwenda chooni kwa ajili ya kukojoa, au ghaiti au mavi. Falbis na alaika, kwanza vaa viatu vyako. Adabu Za Mtume Muhammad alizoshikana nazo katika dini hizo. Falbisna alaika, vaa ndala zako, wasturi raasaka, na kistiri kichwa chako, wakadimi rijlaka liyusra, utangulize mguu wako wa kushoto, fiduhuli, katika kuingia. Wasturi raasaka, kistiri kichwa chako, wakadim rijlaka liyusra, utangulize mbele mguu wako wa kushoto, fiduhuli, katika kuingia. Waliyumna, na utangulize wa kuume, fil khuruji, katika kutoka. Waqul, sema, inda iradati dukhul, zamani za kutaka kuingia. Waqul inda iradati dukhul, sema zamani za kutaka kuingia, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma, e Mola wangu wa haki, inni a'udhu bika minal khubthi wal khabaithi, aka mimi nataka hifadha kwako minal khubthi, na majini wanaume, wal khabaithi, na majini wanawake, au mashaitani wanaume, au khabaithi, mashaitani wanawake. Sawa. Maana sawa, majini wenyewe kuna wazuri na wabaya, so ukiwataja majini na hawa ni wabaya watupu, umeelewa? Wa inda al-khuruj, na wakati wa kutoka useme ghufranaka Allahumma, msamani wako, ghufranaka, msamani wako, alhamdulillah, sifa njema zinamsikia Mwenyezi Mungu ambaye adhahaba anni al-adha, ameniondolea mimi uchafu. Alhamdulillahi alladhi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye adhahaba anni al-adha, ameniondolea mimi uchafu, wa afani, na akanisamee au akaniondolea nilichukialo. Wala tadhkuru llaha, wala usimtaje Mungu ala hadhihi alhala, juu ya hali hii. Wala tadhkuru llaha, wala usimtaje Mwenyezi Mungu ala hadhihi alhala, juu ya hali hii. Sawa. Usimtaje illa bikalbika, isipokuwa mtaje kwa moyo wako. Wala tastasahab shay'an maktuba alayhi ismuhu. Sawa. Wala tastasahib, usisuhubiane shay'an, na kitu chochote, maktuban, chenye kuandikwa, alaihi, juu yake, kilichoandikwa nini? Ismuhu, jina la Mungu. Yote ijlala lahu taala, kwa kumtukuza yeye Mwenyezi Mungu alakuwa ametukuka. Wala tastasahab, wala usisuhubiane shay'an, na kitu chochote, maktuba, na kilichoandikwa, alaihi, juu yake, ismuhu, jina lake, ijlala lahu taala, kwa kumtukuza yeye Mwenyezi Mungu hala kwa ametukuka. Wala tabath, wala usicheze, wala tatakallamu, wala usizungumze, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura. Wala tabath, wala usicheze, wala tatakallamu, wala usizungumze, illa lidharura, ila kwa dharura. Wala tarfa min thiyabika, wala usinyanyule juu nguo zako. Wala tarfa min thiyabika, wala usinyanyule juu nguo zako, illa alkadira alladhi, isipokuwa kiasi ambacho tuhusha alaihi tanajusu, panaogopewa juu ya sehemu hiyo, atanajusu, kunajisika. Sawa. Illa alkadira alladhi, isipokuwa kiasi ambacho tuhusha alaihi tanajusu, kunaogopewa juu yake kunajisika. Sawa. Wastur, jistiri, haithu la yaraka shahsun, mpaka asikuone wewe mtu yoyote. Wastur, jistiri, haithu la yaraka, kwa sifa asikuone wewe shahsun, mtu yoyote. Wabaad, jiweke mbali, bihaithu la yasmau minka, la yusmau minka sautun, haisikilii kutokana na wewe sauti. Wabaad, jiweke mbali, bihaithu la yusmau minka sautu, kwa sifa haisikiwi kutoka kwa wewe sauti. Wala yushamu minka rihu, wala hainusi kutokana na wewe harufu. Wala yushamu, wala hainusi minka, kutokana na wewe rihun, harufu. Wala tastakbili alqiblata bibaulin wala tastadbirha bighaiti. Wala tastakbili alqiblata, wala usikielekee kibla, bibauli, kwa mkojo. Wala tastadbirha, wala usikipe mgongo hicho kibla, bighaiti, kwa mave. Wakad yuntadharu filu dhalika, huwa likapewa udhuru melo uzuri tendo la hilo. Wakad yuntadharu, huwa kukatolewa udhuru, filu dhalika, kufanya hivyo, fi baadhi labnia, katika baadhi ya majengo. Fayughtafaru, kutasamehewa, lilmashaka, kutokana na mashaka. Fayughtafaru, kutasamehewa, lilmashaka, kutokana na mashaka. Tuko pamoja?
Wala tuballa, wala usikojoe fil ma'i rakid, wala tuballa wala tabla, wala tabla, usikojoe fil ma'i rakid, sibaulo, wala tabla, wala usikojoe fil ma'i rakidi, katika maji yaliyosimama. Wa in kana kathira, japo kwa ni mengi, ila inda alhaja, ila zamani za kuhitajia hivyo. Sawa. Wala ala al-ardhi sulba, wala usikojoe juu ya ardhi ngumu. Wala ala al-ardhi sulba, wala usikojoe juu ya ardhi ngumu. Wala mahabarihi, wala sehemu inayovuma upepo usikojoe. Wala mahabarihi, wala sehemu inayovuma upepo. Kullu dhalika, yote hayo ihtirazan, ni kujilinda, ni kujafidhi, umeelewa? Minal bauli alladhi, kutokana na mkojo ambao amatu adhabil kabiri, adhabu yote ya kaburi, minhu, inatokana na huo mkojo. Sawa. Asema ihtiraza ni kullu dhalika, yote hayo ihtiraza ni kujilinda, ni kujafidhi, minal bauli, kutokana na mkojo, alladhi, mkojo ambao amatu adhabil kabri, adhabu yote ya kaburi, minhu, inatokana na mkojo. Fa alaika bilistibirai minhu, jilazimishe wewe kujiepusha, kujitakasha na hilo. Umeelewa vizuri? Juhuduka, jitihada yako yote. Fa alaika bilistibirai, jitahidi, umeelewa? Bilistibirai minhu, kujitakasha na hilo, juhudaka, juhudi yako yote. Min ghairi huju ila hadil waswasa, pasi na kutoka, min ghairi, pasi na kutoka na kutotoka, min ghairi khuruji, pasi na kutotoka, ila hadil waswasa, kwenye mpaka wasiwasi. Wayahsul, na itapatikana hilo, bitananu, kwa kujikoza koza, wanathiri dhakari, uko kujitoa kwenye wasiwasi, umeelewa? Uko kujitakasha, umeelewa? Wayahsulu, kunapatikana uko kujitakasha, bitananu, kwa kujikoza koza. Mara nyingi kujikoza, kama kuna mkojo uliobakia utatoka tu uko, umeelewa? Wanathiru dhakari, na kuikunguta dhakari, kuna natiru na nathiru, zote ni riwaya hizo. Wa imraru lyadi ala asfalihi, na kupitisha mkono chini yake. Wa imraru lyadi, na kupitisha mkono ala chini yake, birifkin, kwa upole, kwa taratibu, umeelewa? Wastanji bil hajari, na ustanji kwa jiwe, thumma bil ma, kesha maji. Fainiktasarat, fainiktasarta, basi endapo utafupilizika, iwe ni mukhataba. Fainiktasarta, ukifupilizika wewe, ala ahadima falmau afdal. Wastanji bil hajar, na stanji kwa jiwe. Wastanji bil hajar, stanji kwa jiwe, thumma bil ma, kesha maji. Fainiktasarta, endapo utafupilizika, sawa, ala ahadima, juu moja, falmau afdalu, basi kutumia maji ni bora. Wakadimil kubla, itangulize tupu ya mbele, filmai, wakati unatumia maji. Wa akhiruhu, icheleweshe tupu ya mbele, fil hajar, wakati unatumia nini? Mawe au jiwe. Wakadimil kubla, itangulize tupu ya mbele, filma, katika kutumia maji. Wa akhiruhu, icheleweshe tupu ya mbele, fil hajari, wakati unatumia jiwe. Wakul baada listinja, nasema baada ya kustanji, Allahumma hasin farji minal fawaishi, iyafidhi tupu yangu na mambo mabaya, zinaa na mengineyo. Allahumma hasin farji, ihafidhi tupu yangu, ihifadhi tupu yangu, minal fawaishi, na mambo mabaya. Watahir kalbi minan nifaqi, na utwarishe moyo wangu na unafiki. Umeeleweka mpaka hapo? Wa alaika bitayamuni fi kulli sha'anika, jilazimishe pia kwanza kuumeni, min kulli fi, sawa, fi kulli sha'anika, katika kila jambo lako. Wa alaika bitayamuni, jilazimishe kuanza kuume, fi kulli sha'anika, katika kila jambo lako, ila fi izalati najasati wa izalati al-akdhari, ila katika kuondosha najisi na kuondosha uchafu taka hizi, waduhuli lal mawadhi illati, na kuingia mahali ambapo minshaniha, katika jambo lake mahali humo, alistikdhar, ni uchafu. Waduhuli ila almawadhi allati, na kuingia sehemu ambazo minshaniha, katika jambo lake sehemu hizo, alistiqdha ni kuonekana uchafu au ni uchafu. Humo fayambaghi an yafala dhalika, itatakana ufanye hayo yote, kullihi yote, umeelewa? An yafala dhalika kullahu, kufanya hayo yote, bilyasari, kwa mkono mguu wa kushoto, Au kwa Ndio kwa kushoto, basi ni mkono ni mguu, uanze kushoto eh? Fayambaghi an yufala dhalika kullahu, itatakikana kuyafanya hayo yote ambayo ni ya uchafu uchafu, biliyasari, kwa kuanza kushoto eh? Wa idha atasta, na ukipiga chafya, faghfil biha sautaka, inamisha kwa hiyo chafya sauti yako. Wa idha atasta, na ukipiga chafya, faghfil biha, inamisha kwa hiyo chafya, sautaka, sauti yako eh? Wasturu famaka, na ustiri mdomo wako. Wasturu famaka, na ustiri mdomo wako. Wakuli, sema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zinamsifu Mwenyezi Mungu bwana wa viumbe eh? Wala tabsuk, wala usiteme mate, ila anshimalika, ila upande wa kushotoni kwako. Wala tabsuk, na usiteme mate, ila anshimalika, ila upande wako wa nini, wa kushoto eh? Au tata kadamika, au chini ya nyayo zako. Au tata kadamika, au chini ya nyayo zako, alyusra, tena unyayo wako wa kushoto. Au tata kadamika alyusra, au unyayo wako chini ya unyayo wako wa kushoto ndo uteme mate. Tumeeleza huku nyuma eh? Twende. Wa alaika bishadi afwahil asqiya, jilazimishe kufunga vyombo, midomo ya vyombo, vyombo vya kuchotea maji au vya kunyelea maji eh? Wa alaika, jilazimishe bishadi afwahil asqiya, midomo ya vyombo vya kunyilia au kuchotea maji. Wataghamira awani, pia jilazimishe kufinika vyombo. Wataghamira awani, na kufinika vyombo, kina sahani, kina sufuria, kina ndoo. Wa ighlaka babil manzil, na kuufunga mlango wa nyumba. Wa ighlaka, na kufunga babal manzil, mlango wa nyumba. La siyama inda naumi, hasa hasa zamani za kutaka kulala. La siyama, hasa hasa inda naumi, zamani za kutaka kulala. Wa inda alkhuruji minhu, na zamani za kutaka kutoka kwenye kulala eh? Wala tanam, na usilale, hata tatfia kulla narin fil baiti min sirajin wa khairihi au tuwaziha. Meelewa vizuri eh? Wala tanam, wala usilale, hata tutfia, mpaka umezima, kula nari, moto wote, fil baiti, nyumbani kwako, min siraji, moto unaotokana na taa, wa ghairihi, na usoko wa taa, au tuwariha, kuna tuwariha au tuwaziha, tuwariha eh? Au usitiri, au usitiri wa moto uhifadhi eh? Au tuwariha, au usitiri uhifadhi vizuri eh? Wa idha asbaha al-ina, na pindi kikipambaukiwa chombo. Wa idha asbaha al-inau, na kikipambaukiwa chombo, makshufa, kiko wazi, awisika, au chombo cha kunyilia kiko wazi, maftuha, kimefunguliwa, umeelewa? Fala tashrabil ma, usinywe maji alladhi fihi eh? Wa idha asbaha al-inau, na pindi kikipambaukiwa chombo, makushufan, kiko wazi, awisikau, umeelewa? Au chombo cha kunyilia cha kuchotea maji, cha kunyulia maji ndio sikao eh? Maftua, kikipambaukiwa kiko wazi, fala tashrabil ma, usinywe maji alladhi fi, ambayo ndani ya chombo hicho eh? Wala tastamilu, wala usikitumie chombo hicho, ila fi mastumila fihi alma'ul mutanajisu, ila katika kile ambacho kimetumiwa ndani yake maji yaliyonajisika, wa huwa tahiru, na hala kwa ni tahara, hapo sawa eh? Ila fima, ila katika chombo ambacho ustumila fihi alma, yametumiwa ndani ya chombo hicho maji almutanajisu, maji ambayo yamenajisika, wa huwa tahiru, na chombo chenyewe kiko tahara, hicho hakina neno eh? Walakin fi istimalihi, lakini katika kukitumia kuna khatwarun, kuna hatari eh? Wakad dhakara Sheikh Ibn Urbi, ametaja Sheikh Ibn Urbi fil Futuhat, katika kitabu chake Al-Futuhat, anna fi sanati, kwamba pana katika mwaka lailatun, usiku mubhima, wenye kufitamana haujulikani. Asema ana fi sanati, kwa pana katika mwaka lailatun mubhima, usiku wenye kufitamana haujulikani. Tanzilu fiha al-adwa, kuna shuka katika usiku maradhi. Tanzilu fiha al-adwa, yanashuka katika nini siku, usiku huo maradhi. Fala tusadifu inaa makshufa, maradhi hayo hayakutani na chombo kilichokuwa cha wazi, wala sikaa, wala chombo cha kuchotea maji. Maelezo zuri, mamluan, sawa, kimejaa, illa adkhalatu, isipokuwa hayo maradhi yanaingia kwenye maji hayo au kwenye chombo hicho. Anna fi sanati lailatun mubhima, Ni kwamba pana katika mwaka usiku wenye kufitamana, tanzilu fiha aladwa, yanashuka katika usiku huo maradhi. Fala tuswadifu inaa makshufa, hayo maradhi hayaafikiani na chombo kilichowekwa wazi, wala sikaa, wala chombo cha kuchotea au kunyoshelezea maji, mamluan, kimejaa tena, illa adkhalatuhu, mela vizuri, illa dakhalatuhu, isipokuwa hayo maradhi yataingia kwenye chombo hicho au kwenye maji hayo, illa dakhalatuhu, yataingia. Walidhalika, na kutokana na hivyo, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bishaddil asqiya, ndio maana mtu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kutokana na hivyo akaamrisha bishaddil asqiya, kufungwa vyombo vya kuchotea na kunyulia, wataghamiri ania, na kufinika vyombo, kina sufuria kina ndoo. Wa idha lam tajid ma tutfiul ina, na itakapokuwa lam tajid, haukupata ma kila ambacho tughati bihil ina, ungeweza kufinika kwacho chombo. Wa idha lam tajid, na endapo itakuwa haukupata ma tughati bihil ina, kila ambacho ungefinika kwacho chombo, faja alaihi uda, jalia juu ya kile chombo uda ni ujiti hivi, umeelewa? Ukingamize ujiti. Wadhkur isma Allah, wadhkur isma Allah, wadhkur isma Allah, na jina la Mwenyezi Mungu. Wadhkur isma Allah, na jina la Mwenyezi Mungu, watawakala ala Allah, nategemea kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, aka Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Watawakala ala Allah, nategemea kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, aka Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tusimame hapo naona. Inshallah Mwenyezi Mungu tuwafikishe kutenda kheri. Inshallah baraka masikukuu Mwenyezi Mungu ituenee, itusahilishie mambo yetu, riziki zetu, itulipie madeni yetu inshallah kwa baraka za siku kumi hizi, utuondolee maradhi ya Rabbi, tulipie madeni yetu makubwa na madogo ya Rabbi kwa baraka siku hizi, ilahi ya Karim. Utujalie fahamu za mitume, utujalie ilmu yenye manufaa duniani na akhera. Waislamu makazini humo wapate heri, wapate mafanikio, wafanya biashara, biashara zende vizuri inshallah kwa baraka masiku makumi haya matukufu inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.